Nyumba hii. Wakati jitihada zikifanywa kuweza kununua maeneo ya kujenga nyumba hii, tuliona ni vyema kuanza kukusanya pesa kwa ajili ya shughuli nzima ya ujenzi. Hivyo mnamo mwezi Mei 2020 tulianza michango kwa kushindanisha jumuiya zetu kila wiki na kila Jumapili kwa miezi 12. Mashindano haya yalihusisha UWAKA, mashindano haya yalihusisha pia na UWAKA na WAWATA. Mashindano hayo yalituwezesha kupata kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 180. Pesa hizi zilisaidia kununua kiwanja kingine mkabala na kiwanja chetu kimoja ambacho tulikuwa nacho tayari, lakini ilikuwa bado hatujapata umiliki wake. Hivyo kuweza kupata eneo la kutosha kujenga nyumba hii. Kiwanja hicho cha pili tuliweza kukinunua kwa gharama ya shilingi milioni 35, na gharama za kujimilikisha viwanja vyote viwili pamoja na kodi ya serikali ilikuwa milioni 6,737,600. Hivyo baada ya kukamilisha yote, tulianza ujenzi wa nyumba ya mapadri mnamo tarehe 4 Julai 2022, ambapo mpaka leo tumeweza kunyanyua ghorofa moja na kukamilisha ring beam ya juu na kukamilisha boma la juu, ring beam ya juu tayari kwa kuanza kuwezeka kama ambavyo utajionea baadaye wewe mwenyewe. Naomba nirudie sehemu hiyo. Tumekamilisha boma, tunajiandaa kukamilisha ring beam tayari kwa kuanza kazi ya kuwezeka ambayo utajionea baadaye wewe mwenyewe. Ujenzi huu ulifuata taratibu zote za kumpata mjenzi kwa njia ya zabuni. Tulitangaza tenda ya ujenzi kwa mujibu wa kanuni za PPRA. Kampuni ya Works Contractors Limited iliibuka mshindi kwa kuwashinda waombaji wengine ambao walikuwa ni watatu. Hivyo tukatoa mkataba kwa kampuni kujenga nyumba ya mapadri kwa muda usiozidi miaka miwili. Kazi hii kubwa inafanyika chini ya usimamizi wa kamati ya ujenzi ambayo tumeiteua sisi. Kamati hii imesheheni wataalamu mbalimbali ambao wanajitolea kwa moyo kama walivyowaamini wengine wa parokia yetu. Lakini nipende kuzipongeza kamati zetu ndogo, kamati ya liturujia, kamati ya utekelezaji, kamati ya sherehe ambazo zimefanya kazi kubwa kuhakikisha shughuli yetu inaonekana kama ilivyo leo. Na wapongezeni nyote kwa kazi nzuri. Lakini bila kusahau kamati yangu, yaani kamati tendaji ambayo imekuwa ni muhimili mkubwa wa mafanikio ya parokia yetu teule. Asanteni sana. Kwa ufupi, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia yetu imejaribu kuwa na waamini wenye kujitoa kwa moyo, wavumilivu na watoaji bila kulalamika. Binafsi mimi pamoja na kamati tendaji nzima tunaona fahari kubwa kuwa sehemu ya walei parokia ya Mbweni Teta. Jengo letu linatarajia kugharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 516,748,200 kwa mgawanyo ufuatao: milioni 182 182,645,175 malipo ya mkandarasi na milioni 334,103,025 ni kwa ajili ya vifaa na nyenzo ya ujenzi. Na hii nyumba tunaijenga kwa wanaita force account. Material tunanunua wenyewe, tunamkabidhi mkandarasi, anaendelea na ujenzi. Hadi mwezi Novemba 2022 tulikuwa tumeshatumia kiasi cha shilingi za Kitanzania 164,455,431 na tumekamilisha ujenzi wa kuta za tofali, boma la juu kufikia kabla ya kumwaga zege la ring beam. Hii ni hatua moja kabla ya kuanza kupakua. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, pamoja na jukumu hili, ujenzi wa nyumba ya padri, bado tunaendelea kupanua eneo letu kanisa kwa kununua maeneo ya watu wanaotuzunguka. Hivi sasa tunafuatilia viwanja viwili namba 205 na 206 kitalu namba 9 Mbweni Mpiji, ambayo vipo kati ya jengo letu la kanisa na nyumba ya mapadri inayoendelea kujengwa. Japo ufuatiliaji wa viwanja hivi unaonekana kuwa mgumu, jitihada bado zinafanywa ili kutimiza nia yetu. Mnakumbuka vile viwanja viko mbele ya ile jengo tunalojenga. Kwa hiyo kuna Mkristo mmoja siku ya kipaimara, si hatukuwepo, alimwahidi Baba Askofu Henry Mchamungu Kwamba atasaidia upatikanaji wa vile viwanja. Sasa tulimwalika, sijui kama yupo. Nitaomba Baba Askofu Mkuu naye atusaidie kuongea naye. Changamoto. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kama ilivyo katika kila taasisi, tuna changamoto kadhaa ikiwemo mosi, ugumu wa kuongeza eneo letu la kanisa kutokana na watu walio na viwanja sehemu hizi kutokuwa tayari kuuza maeneo yao. Kuna changamoto ya baadhi ya waamini wenzetu kuwa na makazi mengine Dodoma, hivyo kuathiri idadi ya washiriki wa ibada za jumuiya. Idadi kubwa ya watoto kupelekwa shule za bweni, hivyo kupunguza uhai wa chama cha Utoto Mtakatifu. Hitimisho. Kwa mara nyingine ni kushukuru wewe Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wageni wote waalikwa na kila mmoja aliyeweza kufika hapa siku ya leo kuungana nasi katika tukio hili adhimu. Asanteni sana kwa majitoleo yenu makubwa mliofanya kuhakikisha kuwa ujenzi wa nyumba ya mapadri unakamilika kwa wakati. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipomshukuru mkuu wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu, Padri Vedasto Ngoi, kwa huduma zao zilizotukuka. Kwa kweli wanatupa ushirikiano mkubwa sana, hasa kuhakikisha kwamba majukumu yote ya kijimbo tunapata kwa uzito mkubwa. Kwa moyo wa dhati kabisa tunaomba kama ikikupendeza, tutakapofika hatua ya kuwa parokia kamili, tuendelee kuwa chini ya shirika hili la Damu Takatifu ya Yesu. Naomba tupige makofi jamani. Ni kweli Baba Askofu, tunapata huduma nzuri, kwani huduma tunazopata ni nzuri sana, lakini kikubwa uwezo mkubwa wa mapadri wa Damu Takatifu ya Yesu ili shirika unaoonekana wazi katika homilia zao. Ni kweli si kweli? Ni kweli eh? Mnamkumbuka Padri Musa? Ehe. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, nimalize kusema asante na asante tena. Nawashukuru kwa kunisikiza. Nichukue nafasi hii kama ikimpendeza Baba Paroko Emmanuel Makusaro, ambaye amekuwa ni msaada mkubwa wa parokia yetu, aweze kusema neno, na ikiwezekana baadaye atakupa fursa ya kuongea na waamini wako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana Baba Askofu Mkuu.
Ushirika, ushiriki na umisionari. Ya basi nimwambia mwenyekiti walau itangulie risala ili tujue kinachoendelea katika mazingira haya. Baada ya baba askofu kusikiliza risala yetu na sisi sote pia, kumbe kinachofuata sasa hivi ni kuchangia, ni harambee ya kuchangia jengo letu la mapadre. Na kama sehemu ya ufunguzi nitamwomba baba askofu mkuu atufungulie sehemu hiyo kwa sala maalum ili basi tukapate kubarikiwa katika nyanja hiyo. Asante.
Tubaki tumeketi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutupa hadhi ya kuwa kanisa lako, na kwa namna ya pekee ya kuwa kanisa katika maeneo haya ya Mbweni Teta. Nakushukuru kwa umoja ambao umetujalia na kwa mwamko na ari ya kulijenga kanisa lako. Wewe umetuambia usipoijenga nyumba mjenzi anajisumbua bure, usipoulinda mji mlinzi anakesha bure. Tunakuomba kwa msaada na huruma yako, kazi ya uchangiaji na ujenzi wa nyumba ya mapadre iendelee kwa umoja, mshikamano na ukarimu, ipate kufikia ukamilifu unaotakiwa.
Wabariki wote ambao wanajitolea kwa ukarimu mkubwa kusudi kazi hii itendeke na kukamilika utakavyo wewe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asanteni.
Asante Baba Askofu Mkuu. Na labda kwa kifupi tu niweze kupita kwenye hatua chache ili tuone uelekeo wetu ni upi kabla sijaweza kuita mmoja mmoja wale wageni wetu waalikwa, tukianza nao na sisi wengine tutafuatia. Tunazihitaji takribani milioni 162 229 397 kuweza kufanikisha hatua hii ambayo mwenyekiti ameisema vizuri sana kwenye risala hapa. Shilingi za Kitanzania milioni 162 229 397 kwa maana ya mbao za kutengenezea paa, mabati kwa ajili ya roofing na tiles, roofing za geji 26, plaster na sakafu, tiles kwa maana ya vigae, dari, milango kwa kutumia mbao za mkongo na madirisha kwa kutumia frame za PVS. Kwa hiyo hii ndiyo hesabu ambayo mkandarasi ametupa. Kwa hiyo tunazihitaji takriban milioni 162 162 229 390 shilingi za Kitanzania. Na kwa kuanzia bila kupoteza muda, kwa heshima kubwa kabisa naomba nikuinue Advocate Mgongolwa, tafadhali nitakuomba ufike hapa, na kwa kila ambaye tutamwita kwa maelekezo ya kamati tendaji utataja jina lako kwa maana majina yako kikupendeza ya kwenye kitambulisho cha NIDA, kiasi unachotaka na unachokitoa na namba yako ya simu ili tuweze kuwa na kumbukumbu nzuri.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nawakilisha familia ya Mr. and Mrs. Alex Mgongolwa, wakili, na sisi kama familia tuna ofisi yetu ya sheria. Tumekuwa tukisaidia sana masuala yote ya sheria, lakini zaidi ya hilo, ahadi yetu hapa ni milioni 2.
Ongeza makofi Advocate Mgongolwa na familia, milioni 2 za Kitanzania. Asante. Tumezungumza mwanzo, tunazo taasisi kwa maana wawakilishi wa taasisi zifuatazo. Nikuombe kama umeshafika, mwakilishi kutoka CRDB Bank tawi la Tegeta, tafadhali na kualika, na baada ya hapo Mount Meru Everest Schools mwakilishi wake akae tayari. Nikualike kwa heshima kubwa CRDB Bank Tegeta.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwa jina naitwa Emmanuel Hauli Chaburuma, ni meneja wa CRDB tawi la Tegeta. Kwa niaba ya benki imenituma nitoe shilingi 500,000 na tayari imeshawekwa kwenye akaunti yenu ambayo iko CRDB Tegeta. Lakini mimi mwenyewe binafsi na familia yangu naahidi shilingi 300,000. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante, barikiwe sana CRDB Bank tawi la Tegeta, na Mungu awarudishie maradufu pale mlipopunguza. Nimwombe mwakilishi wa Mount Everest Schools tafadhali, kama amekwisha kufika. Piga makofi kwa mwakilishi huyu.
Kwa majina ni Sister Jean Paul, Franciscan Sisters of St. Anna. On behalf of the director of Mount Everest School, I present 1 million, and our parish priest, he said that When you are ready, you tell him to give 200 bags of cement. Thank you.
Yes, anasema kwa niaba ya mkurugenzi wa shule ya Mount Everest Schools anawakilisha kiasi hicho cha pesa, lakini pia mtapokuwa tayari mtamfahamisha ili awapatie mifuko 200 ya simenti. Mungu awabariki sana Mount Everest Schools. Niombe mwakilishi kutoka Works Contractors Limited ambao tumeelezwa hapa na mheshimiwa mwenyekiti wa kamati na parokia hii kwamba ndio wajenzi walioshinda hii tenda. Mwakilishi kutoka Works Contractors Limited, tafadhali tunakualika. Hajafika. Amina. Niombe basi viongozi wa makanisa Katoliki parokia za jirani kama wapo, na waomba kwa nafasi yenu mmoja mmoja niwaalike hapa. Wawakilishi kwa maana ya viongozi wa makanisa ya Katoliki parokia za jirani yetu hapa. Karibuni.
Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Basi mimi kwa majina naitwa Michael Chobu, ni makamu mwenyekiti wa parokia ya Mwenye Heri Isidori Bakanja Boko, na niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha parokia. Awali ya yote, sisi kama parokia walezi tunayo furaha ya kipekee kabisa tunapomuona mtoto ambaye tunamlea anaendelea kuimarika na kuelekea kwenda kujitegemea. Basi kwa niaba ya parokia naomba niseme kwamba kwa ajili ya hafla hii ya leo tutachangia kiasi cha shilingi milioni 2. Lakini pia kwa niaba ya parokia naomba niendelee kutoa ahadi kwamba tutaendelea kushirikiana hadi ndoto ya kigango, ya parokia hii teule itakapokamilika na kuwa parokia kamili. Tumsifu Yesu Kristo.
Kama wapo wawakilishi kutoka makanisa ya Katoliki jirani hapa, tafadhali nawaalika. Kama wapo wengine. Amina. Niombe kukualika makamu mwenyekiti utume wa damu takatifu ya Yesu kanda ya Dar es Salaam, Karmeli Nkigi. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina ninaitwa Karmeli Nkigi. Mimi ni makamu mwenyekiti wa Utume wa Damu Takatifu ya Yesu kanda ya Dar es Salaam, lakini nimeongozana na katibu msaidizi wa kanda ya Dar es Salaam Mr. Simon Mapalala, pale ulipo punga mkono. Basi sisi tumekuja kwa niaba ya Utume wa Damu Takatifu ya Yesu kanda ya Dar es Salaam, tunaahidi kuchangia shilingi milioni 1.
Asante, mbarikiwe. Nikuombe Mrs. Munanka. Mrs. Munanka, tafadhali tunakukaribisha. Karibu mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Roda Mnanka. Naitwa Roda Mnanka, nimekuja pamoja na wifi yangu. Nimetoa 200,000 na wifi yangu kaniunga mkono 100,000.
Asante, naomba nikualike Mrs. Maduki. Tafadhali tunakualika.
Yesu Kristo. Mimi Engineer Lyakurwa ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi na mwanangu Cecilia ndiye mtaalamu wa design architecture, ndiye kazi yake, anatusaidia sana, pongeza. Sasa yeye atasimama kama yeye, mimi nasimama kama mimi na familia yangu, nachangia milioni 1. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Cecilia Lyakurwa, nitachangia shilingi 500,000.
Asanteni sana. Kama yupo ambaye tulimsoma mwanzoni na kwa bahati mbaya hakuwepo ama hakusikia, tafadhali tukupe nafasi sekunde 30 uweze kufika hapa ili tuweze kuendelea na uchangiaji.
Nikiyatafakari maisha yangu ya siku zote, misukosuko nayoipitia katika maisha yangu, ni mipango yako Mwenyezi, wala siwezi kuipinga. Wakati mwingine wayajaza furaha maisha yangu, kwa kunitendea mema, baraka tele nazo wanipa.
Asante naibu katibu. Nikuombe Dr. Oscar Ndayanga. Dr. Oscar Ndayanga na kualika hapa, na baadaye hapo niombe kualika tena familia ya Balozi Luteni Jenerali Matthew Mkingule.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Dr. Protas Oscar Ndayanga. Kwa niaba ya familia naahidi milioni 1.
Asante Dr., ubarikiwe na familia. Niombe kualika kwa mara nyingine familia ya Balozi Luteni Jenerali Matthew Mkingule kama wamekwisha kufika. Asante Mheshimiwa Baba Paroko na waheshimiwa wanaparokia hii teule ya Mtakatifu Anthony wa Padua. Baba Paroko alikuwa na kiu sana. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu anapoondoka awe amempatia ili vazi, ili wakati wote anapofanya ibada akumbuke kwenye sala zake kutuombea sisi wana parokia teule ya Mtakatifu Anthony wa Padua. Na thamani ya hili vazi ni takriban shilingi 1,500,000. Sasa nilikusikia wakati fulani mwenyekiti kwenye risala kwamba mlikwenda Visiga na mliweka nguvu pale ya kusaidia, na mimi kijana wangu mzaliwa wangu wa kwanza anasoma Visiga. Kwa hiyo naomba mimi niweke chachu kwenye vazi hili, halafu wana parokia teule mniunge mkono ili baba akiondoka hapa aondoke na vazi akaya akitukumbuka kwenye sala zake. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati hii, mwenyekiti wa parokia na baba paroko, mimi nitachangia shilingi 200,000 kama chachu ya kuanzia kwenye vazi hili.
Kristo tumaini letu. Hii ni alba ya kiaskofu, ni tofauti na hizi ambazo sisi tunazitumia. Hii hapa huwezi kwenda kushona ovyo ovyo, ina hati yake. Na amesema 1.5 milioni. Ina maana kwamba beti iliyonunulia ndio tutakayompa ya baba askofu? Haiwezekani, si kweli jamani? Kwa hiyo lazima pia tulinue kwa hadhi yake ya kiaskofu mkuu, na ni size yake. Na anapoondoka hapa kila akivaa sema, ili si walinunua au kwa milioni 10, ngoja kesho niwatangaze parokia kamili. Tusiwe siku. Kwa hiyo kama mtainunua kwa milioni 1.5 itakuwa parokia baada ya miaka 5. Ila mkiipa hadhi, huwezi jua, huwezi jua. Hebu tufanye kitu. Tufanye kitu. Kwa hiyo MC, asante, karibu sana.
Asante sana. Asante baba paroko kwa kukazia hiyo. Wana jumuiya wana parokia teule ya Anthony wa Padua. Hapa baba anasema tuongeze mzigo ili ikiondoka Muda mchache ujao tuambiwe kwamba sasa tumekuwa parokia kamili, na nimeweka 200,000 hapa. Nani mwingine hapa atanisaidia? Amina. Acha nikufuate ulipo.
Tumsifu Yesu Kristo. Wazee na wastaafu wa parokia yetu teule tutachangia hii kanzu au vazi alba 1,000,000.
Amina. Ongeza makofi tena. 1,000,000. 1,000,000. Mungu kiu yake ni kuwa unaumia unapotoa, kwa sababu anasema huwezi kunipenda mimi ambaye haunioni.
Naitwa Edward Mihayo, ni mwenyekiti wa UWAKA parokia teule ya Mbweni Teta. Baba Askofu, katika parokia teule zote kule Visiga sisi ndio tulikuwa wa kwanza kwa kutoa hela kubwa. Tulitoa milioni 2.5. Hakuna parokia teule nyingine iliyofika. Wengi walikuwa wanalialia tu kwa fadha. Wanalialia. Sasa UWAKA naomba wiki hii tuchange milioni 3 tuingize kwenye akaunti. Milioni 3 UWAKA.
Ongeza makofi kwa UWAKA. Amina. Karibu baba.
Jumuiya ya Kristo Mfalme mpo? Naomba tusimame. Jumuiya ya Kristo Mfalme. Jumuiya ya Kristo Mfalme tusimame. Jamani, Jumuiya ya Kristo Mfalme, wiki hii hatuwezi kupata 200,000 tukaweka pale. Wanaosema tunaweza wanyoshe mkono. Asante sana Jumuiya ya Kristo Mfalme, mimi ni mwenyekiti, tutaongeza 200,000 wiki hii. Asante sana Baba Askofu.
Jumuiya ya Kristo Mfalme. Hapa tunafahamu ziko jumuiya nyingi. Yes, karibu mama.
Daima
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ya Kristo Mfalme nitaongeza 200,000.
Daima mimi, daima mimi.
Yes. Zipo jumuiya chungu mzima kwenye parokia hii teule ya Anthony wa Padua. Niombe mwakilishi wa jumuiya nyingine. Karibu mama. Sogea hapa kama wewe ni mwakilishi wa jumuiya nyingine. Karibu mzee wangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ya Mtakatifu Monica tutatoa $100.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ya Mtakatifu Scholastica tutatoa 300,000.
Kristo. Ninaitwa Benifrida Mbilinyi. Katika ile hela ambayo tumeahidi kama familia tutaongezea 500,000 kwenye vazi la askofu.
Barikiwe. Naibu katibu, katibu na meza yako tafadhali, naomba tuchangamke kuchukua hizi details. Karibu mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya Antonio wa Padua tumesindikizana kina mama watatu, katibu na mwazini. Tutatoa shilingi 300,000.
Mbarikiwe sana. Karibu mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Ana Kesi, ni mwenyekiti Jumuiya Bartolomeo Mtume. Tutatoa shilingi 300,000. Asante.
Amina. Karibu mama.
Kanisa la Kisinodi, asante. Mbele yenu naitwa Cecilia Peter, ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Tunaahidi tutatoa 200,000. Pia tuna bendera kama katibu wa ushirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, tutachangia shilingi 50,000 pamoja na uchache wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Karibu mwenyekiti.
Baba Askofu Mkuu, nasimama sasa kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Roho Mtakatifu. Na mimi ndio mwenyekiti nitakaye kaa muda mrefu sana, kwa sababu wakati tunatoka Damu Takatifu ilikuwa imebakia miaka miwili tukafanya uchaguzi. Kwa hiyo nimechaguliwa tena, ina maana nitatimiza miaka 10 madarakani kinyume cha matakwa ya kisheria, lakini hiyo imekuwa hivyo. Sasa nimeona aibu Jumuiya zote zinatangaza hapa, alafu mimi nimekaa kimya. Basi jumuiya yetu tutatoa 300,000. Na nitawaomba tujitahidi wiki hii inayokuja tuzikabidhi. Roho Mtakatifu.
Amina, mbarikiwe na kuombe baba.
Asante, asante sana. Mimi nasimama hapa kama mwenyekiti wa kamati ya ujenzi. Tumeshachanga shilingi 220,000 na ziwasilisha kesh.
Karibu mama. Karibu.
Mungu ni mwema. Nasimama hapa kama mwenyekiti wa jumuiya ya Mtakatifu Benedikti, naandamana na mweka hazina wangu Mama Mwari, niko na Mama Munanka, ni kama wale wanaojua watoi, yani ni mzazi mwenzangu. Tunaahidi tutatoa 500,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Joyce Ndailo, Jumuiya Mtakatifu Bartolomeo, nitaongeza 200,000.
Barikiwe sana. Karibu mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni makamu mwenyekiti Jumuiya ya Mtakatifu Vincent wa Paulo. Tutatoa 200,000. Lakini kwa niaba ya Utume wa Damu Takatifu ya Yesu tawi la parokia teule ya Mtakatifu Anthony wa Padua tutatoa 200,000.
Kwa upendo wa Kristo. Jamani kina mama tupo. Wanasema sisi ni taifa kubwa, si ndio hivyo eh? Sasa mniambie wanawawata wenzangu. Ehe, kama kiongozi wenu leo niseme ngapi? Manake mmesikia UWAKA walivyosema. Lakini sisi mara kwa mara tunawakimbiza sana UWAKA. Kwa upendo wa Kristo. Naomba nitangaze Mheshimiwa Baba Askofu na jopo zima, itifaki imezingatiwa, basi WAWATA watajichanga sana, milioni 2 itapatikana.
Tumsifu Yesu Kristu. Nishajitambulisha, mimi ni Engineer Shanua. Nataka nimuunge mwenyekiti wa Jumuiya ya Roho Mtakatifu. Nitaongezea 200,000, kwa hiyo Jumuiya ya Roho Mtakatifu itakuwa 500,000.
Amina, niwaombe mama zangu tusogee hapa tupate na picha nzuri kutoka kwenye high table aliyepo Baba Askofu. Karibu mama.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ya Damu Takatifu tumeongozana na viongozi wenzangu. Mimi ni mweka hazina na katibu na mama yetu mlezi Mama Kakiziba na mwenyekiti wa watu. Sisi kama Jumuiya ya Damu Takatifu tutaahidi 500,000. Ndani ya wiki mbili tutazikabidhi. Asante.
Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana mama zangu. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mbele yenu ni mwenyekiti wa jumuiya ya Yohana Mwinjili, nimeongozana na mweka hazina. Sisi tunaahidi kutoa 200,000.
Amina, mbarikiwe. Hakuna wengine? Karibu baba.
Kristo, pamoja na ile dola 100 tuliyotoa kama jumuiya ya Mtakatifu Monica, basi wenzangu wameniita hapo, wamesema katibu, hapana, bado ni kidogo. Kwa hiyo tutaongeza 250,000 angalau tufike 500,000.
Barikiwe sana. Biblia inaniambia nijaribuni alafu muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka wala pasiwepo za kukaa. Unaamini neno hilo? Unaamini? Ni hakika na kweli, sio? Hebu njoo tumjaribu Bwana. Chochote ulichokuwa nacho njoo nacho hapa ukitamke. Chochote, na Bwana atakuhesabia heri. Kumbuka hii ni mbegu unaipanda, tunamaliza 2022. Bwana akujalie mazao kwenye 2023 kwenye kazi ya mikono yako. Achia kiti kama afya iko sawa sawa. Njoo hapa, alafu useme unaweka ngapi hapa, umjaribu Bwana Mungu wako.
Yes, DJ, nipigie niletee waheshimiwa hapa. Njoo hapa utamke.